Ah, we mwanaume wewe, hamna kutoka hapa Mpemba bila kunipa pesa ya matumizi. Kwa hiyo Mwahija, ile 200,000 nilokupa jana imekwisha. Unajua sitaki kabisa unikumbushe kuhusu 200,000. Ile 200,000 ya jana ilikuwa na matumizi yake tofauti. Kwa hiyo usiongelee 200,000 hapa, nipe pesa ya matumizi. Sasa Mwahija, mke wangu, pesa hizo za kutoa mfululizo mimi nazitoa wapi? Kwa kazi gani labda mimi naifanya? Kazi yenyewe ile ya kuuza mboga mboga. Sasa pesa zote jana nimekupa 200,000, leo wataka hela nyingine, mimi nazitoa wapi Mwahija? Mimi sijui unazitoa wapi, ila mimi ninachotaka nipewe pesa ya matumizi, na hapa hutoki leo bila kutoa pesa. Sasa ratiba ya kujenga mie kichwani naifuta, tutakuwa tunaishi humu humu kwenye hiki kibanda, kwa sababu we mwanamke pesa zote wanichuna, umenikwangua pesa zote Mwahija. Sawa basi, mimi nitakupa 20,000 leo. 20,000 haitoshi, ongeza 10,000. Eti ratiba ya kujenga imekufa, utajengaje kabla hujanijenga mimi? Lazima mimi nijengeke kwanza, mwanamke ni nawiri, alafu ndo hizo ratiba nyingine zifuate. Mama muuza, nipe supu. Sawa, nakuletea babu. Leo wateja wengi, itabidi sasa hapa kila mteja itakayenipa pesa yake nitaiweka pembeni, yaani nitaiweka ikae peke yake peke yake, ili tuone ni kitu gani ambacho kinafanya pesa tunauza nyingi halafu mapato madogo. Tena na wasiwasi sana na huyu mzee, yaani leo sitakubali kuichanganya pesa yake kwenye pesa zangu. Dada, niletee supu mie, uje uchukue na pesa yako. Nasibu mume wangu, nataka tusaidiane kufanya biashara ili tuinue kipato cha nyumba yetu. Cha usiku mke wangu, utaweza kweli kufanya biashara wewe? Niamini Nasibu, mimi nitaweza. Utanipa samaki, nitatembea nazo mtaa kwa mtaa, nitauza, na wewe huku ukiendelea na kazi yako ya uvuvi. Ya, hilo wazo limekaa vizuri, na hisi tukifanya hivyo mke wangu, tunaweza tukapata pesa, tukafanya maisha yetu yakawa mazuri. Kwa sababu muda ni mchache sana mke wangu, unakuta mimi niende nikavue samaki alafu tena nipange muda wa kwenda kuziuza. Unakuta nachelewa sana kwenda kufanya mauzo ya samaki. Hivyo kama wewe utakuwa tayari kunisaidia kazi, basi mimi nitakuwa na kazi ya kuvua tu na wewe kazi yako itakuwa ni kuziuza. Mimi nipo tayari kufanya kazi Nasibu, na tena kuanzia leo nipe tu huo mzigo wa samaki, mimi nianze kutembeza mtaani. Mwantumu shogangu, leo nimefulia mwenzako, nimepata 30,000 tu, ila sio mbaya. Vipi leo tunatoka? Sasa shoga yangu, hivi mume wangu kashaondoka? Ameshaondoka huyu mbwa. Sasa sikiliza, mimi mwenzako nimepata appointment leo na yule babu, kaniomba niende nikale chakula cha usiku na yeye. Shoga yangu uko moto siku hizi. Tena nipo moto, sishikiki. Nataka nimkwangue yule babu vile vipesa vyake vya pensheni vyote. Hayo ndo maneno shoga yangu, sio unang'ang'ana tu hapa ndani na huyu mangi, mtu mwenyewe bahili, hana chochote anachokupa. Na raundi hii atanyooka. Eti jana anakuja hapa anaanza kunifokea, wewe mbona unapika chakula kizuri wakati mimi nimekuachia 2,000 tu ya matumizi? Nikamwambia wewe kaa kimya kabisa, sitaki fujo hapa ndani. Umekataa kunipa pesa, mimi nimeenda kutafuta pesa. Tatizo liko wapi? Wow, hivyo ndio inavyotakiwa. Ukiwa mpole sana atakupanda kichwani. Basi shogangu, baadaye nitakuja kukusimulia nikitoka kwa yule chibabu wangu. Usinisahau kwenye mtonyo basi shogangu. Si unajua leo mwenzako nimechacha. Usijali shogangu. Poa, baadaye mi ngoja niende zangu mahali nikapate upepo, maana leo sina kampani ya kutoka. Hivyo mwanaume, kwa nini unatutesa hapa ndani? Alafu kumbuka hapa kuna watoto wako. Unatuacha hapa hujanunua chakula wala nini. Kila siku asubuhi unajidamka unaenda kwenye makumbi ya starehe. Pesa za pensheni ulizopokea juzi hatujaziona hata senti 5. Kwa nini unatufanyia hivyo? Sasa ukisema hivyo mke wangu unakosea, kwa sababu zile pesa za pensheni mimi nimechukua zina mipango yake mingine ya kibiashara, sio pesa za chakula. Ngoja niende huko mtaani nikasukume sukume, nikipata pesa mimi nitaleta kwa sababu ya chakula hapa ndani.
Yaani mimi hata iniingia akilini kwamba eti una biashara, sijui biashara gani hizo hazieleweki, umeshindwa hata kunishirikisha mimi. Haiwezekani. Watoto hapa nyumbani kila siku wanalalamika njaa, wanalalamika madaftari hawana, wanalalamika nguo zao za shule zimechanika. Wewe hutaki kununua nguo za shule wala kuwahudumia watoto. We kazi zako ni starehe tu. Kwa nini unafanya hivyo wewe mwanaume? Mke wangu, ngoja ngoja kwanza niende mtaani nikafanye mishemishe zangu, baadaye tutakuja kuongea hayo mambo, tutakuja kuongea vizuri, maana sasa hivi bado kichwa changu hakijakaa sawa. Itabidi niende kwa Zumbe nikaombe ushauri, kwa sababu huyu mwanamke mie atanitoa roho. Mwanamke ataka pesa kama kazaliwa benki. Sasa mie pesa nitazitoa wapi? Mipango yangu sasa haiendi, imesimama. Nilikuwa na mpango wa kujenga mwaka huu, lakini huo mpango tayari umekufa kwa sababu huyu mwanamke mie animalizia pesa. Eti wanasemaga Wachaga ni wagumu wa kutoa pesa, lakini mbona wewe Mchaga fulani hivi ambaye unajiachia, unanipa pesa, unanipa kila kitu ninachokitaka. Sasa naanzaje kuwa bahili? Naanzaje kuwa bahili kwa mfano kwa mtoto mzuri kama wewe, Mariam Kiuno? Tena Mangi, hapa umepata mwanamke, mimi ndo Mariam Kiuno, kungwi wa mahaba. Alafu kwa taarifa yako kama hujui, mi nimetokea Tanga ambako kule ndo mapenzi yamezaliwa. Na hilo jina la Mariam Kiuno lisikupe shida, lisikuchanganye ubongo. Mariam Kiuno kwa sababu mimi nina miuno feni. Hilo sikatai kwa kweli, kwa sababu mapenzi unayonipa wewe mwanamke sijawahi kuyapata. Wewe mwanamke una mapenzi moto moto kwa kweli, hayo yananifanya mimi nichanganikiwe, na nitakupa kila kitu unachokitaka Mariam Kiuno. Sawa, nakupenda sana Mangi. Nakupenda pia Mariam Kiuno. He, mtume roho yangu yule si Mangi yule mume wake na Mwantumu.